Amesema Makulonda amesema wewe amepewa wewe na baba. Sasa mimi nakwambia hivi, peleka salamu kwa baba, kamwambie nimefika Kongo Mosque, nimekutana na yule chairman wa Kongo Mosque, amekusalimia, amekwambia Mungu akikujalia urais utaupata.
Sawa.
Yo, hizo siku zote alizokuwa akiibiwa kura, tulikuja tukamtilia dua pale na tukamwambia wewe hutaanguka, na kweli alikuwa haanguki, lakini anaibiwa.
Kweli.
Salamu nakwambia umwambie watu wa Kongo mpaka saa hii bado wanakombea kwa ile tarehe 12 mwezi wa pili mwaka 2014 ulipowapelekea title deed pale, mpaka leo wanakombea. Sababu hapa sisi saa hii tusingekuwa hapa, ingekuwa ni mali ya mwingine, lakini Raila Amolo Odinga alienda kuongea na Moi na yeye ndiye akatuletea title deed hapa. Sasa hii tuko na title deed ya hapa Kongo Mosque, lakini ni kwa ajili ya nani? Ya Raila Odinga. Kwa hiyo pelekee salamu, mwambie bado watu wa Kongo hawajakusahau, wanakukumbuka mpaka wa leo, kwa sababu hapa ilikuwa ni mali ya nani? Ya Moi. Hii ilikuwa ni mali ya Moi, ile pale ni mali ya mwenzake Njenga Karume. Hawa saa hii pale mbele ya hoteli wakisimama tu wanafukuzwa na rungu, lakini kwa ajili ya mzee Raila Amolo Odinga kupeana title deed hapa, hawa wanalala hapa, wana kila kitu, biashara zao, uchumi wao, wanalea watoto na hapa kwa ajili ya nani? Amolo.
Thank you. Thank you.
Mimi nawaambia siku ya tarehe 9 tukifika, Mungu akitujalia, akituamsha salama, wewe ukiamua kwenda kupiga kura, kwanza ukiambiwa rais ni nani? Raila Amolo Odinga. Ukiambiwa gavana wako ni nani? Ukiambiwa gavana wako ni nani? Mzee Profesa Ahmadi Idi Boga. Ukiambiwa mbunge wako ni nani? Hassan Ali Makulonda. Naamini hawa watu watatu Mungu akiwajalia na wakiingia kwenye wakikalia viti, sisi hapa hatutakuwa na usumbufu tena. Kwa hayo machache, natoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu, viongozi wetu hao ambao wamekuja hapa na wale ambao wako mbali, salamu zetu watazipata insha Allah. Nakuwa mfupi, asanteni.